Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Hongera Kidunda kwa pambano.
Nashukuru sana, asante.
Labda pambano lilikuwaje?
Mimi nasema hawa bondia wote wa Tanzania na waitaga mwana kulitafuta mwana kulipata. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anadhania mimi kila siku nashinda KO, akajua kwamba wale wenzake kama wanatania. Basi alilia pambano na kilichomkuta hiki. Na nashukuru alitrain sana kwamba yeye atamaliza. Lakini mimi nilimwambia siku zote, wewe huu mchezo ni mwana kulitafuta mwana kulipata, kwa sababu mimi sio mtu mzuri, mimi mtu mbaya. Alichokuwa nafikiria yeye tofauti na mimi nilivyoingia. Kwa hiyo ndo kama vile ukamkuta nimekuta KO ya kupoteza kabisa.
Aha, labda maandalizi yako kwa nini unasema lazima KO, maandalizi yako yakoje?
Kwanza mimi maandalizi yangu hii nasema kama rush rush, kwa sababu mimi hapa akili yangu imesense game ya mwezi wa 12 tarehe 26. Kwamba haya mimi naona kazi ndogo. Ndio maana kila siku nasema mimi napenda sana nikutane na machampion. Kwa hiyo yeye kakililia kakipata.
Kwa hiyo akili yako iko kwa bondia huyu.
Mimi siwezi kumtaja bondia kwa sababu mimi wananijua wenyewe. Mimi nataka macha.
Kwa hiyo una pambano lakini hujamjua mpambano.
Mpambano mwezi wa 12 sana Malawi. Na kweli kuna watu wanajiita Matanzania wani Tanzania, lakini kwamba bado hawajafikia kwa sababu mpaka wajiite hivyo wapige mabondia nyumbani.
Labda unamaanisha Hassan Mwakinyo.
Wote wanaojiita mabingwa nyumbani, na yeye mwenyewe ndo anajiita number 1. Hapana, Tanzania bado tujamuona number 1. Kwa tupigane wenyewe ndani kwa ndani, alafu ndo Watanzania watatuita number 1 nani.
Kwa maana hiyo unamtaka Mwakinyo.
Mimi siwezi nikamtaja mimi yoyote Tanzania kwa sababu bado foleni zangu bado wapo watu wengi. Kwa hiyo mimi kumsema kwa wanamtaka huyu wenyewe wanajijua.
Hebu tuambie kwa ufupi tu maandalizi yako waga yanakuwa vipi mpaka unafanikiwa kupata hizo KO?
Mimi maandalizi yangu nafanya mazoezi mara tatu kwa siku. Kwa hiyo asubuhi saa 12 nipo Ngome, saa 4 nipo Ngome, saa 10 nipo uwanja wa Kivita kwa sababu ile ni timu yangu, wale ni damu yangu wote. Kwa hiyo ndo mambo unavyoona kama hivi ninavyofanya.
Na hayo mazoezi yanakuwa ni ngumi tu au labda kuna mazoezi?
Mazoezi ni ngumi na mazoezi ya physical ya mwili, kwa sababu hauwezi ukafanya tu mazoezi ya ngumi bila kufanya physical ya mwili.
Asante sana.
Nashukuru.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.